Kwanza tunaishi katika ulimwengu wa siasa. Kwa hiyo siasa ni kitu ambacho hakikwepeki siku zote. Huwezi ukakwepa siasa, tunaongozwa kwa siasa. Hivyo huwa nawashangaa vijana wengi ambao wanaibeza siasa. Siasa ukiitumia vibaya, basi utakwenda kuwakandamiza wananchi, utawaharibu wananchi. Kwa hiyo siasa unapaswa kuisoma, kuijua mwenendo wake. Kadri miaka inavyozidi kwenda, ndivyo siasa inavyozidi kubadilika. Siasa za mwaka 1961 na siasa za mwaka huu 2024 ni siasa mbili tofauti. Kwa hiyo siasa inabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, na ndio maana ninawasihi vijana, unatakiwa uisome na uijue siasa. Wengi wanafikiri kwamba siasa ni uongo, lakini kaa ukijua kwamba siasa ni sayansi ya jamii ambayo ipo. Siasa lazima uijue. Siasa lazima uijue katika mitazamo tofauti tofauti. Ndugu mwandishi ameniuliza swali moja kwamba unauchukuliaje mtazamo wa kisiasa katika maisha halisi ambayo tunaishi? Sasa siasa imegawanyika katika nyanja tofauti. Imegawanyika katika nyanja ya kijamii, na ndio maana kama mimi afisa ustawi ninaizungumzia. Imegawanyika katika nyanja yenyewe sasa ya kisiasa, imegawanyika katika nyanja ya kitamaduni. Kwa hiyo siasa ipo all over katika aspect zote zile nne za maisha ya kila siku. Lakini kama ukikariri na kujua kwamba na kusema kwamba siasa ni uongo, basi unamaanisha kuwa wanaokuongoza wewe ni waongo. La hasha, si ukweli. Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo inaongoza kwa amani. Kwa nini inaongoza kwa amani? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa political stability. Yaani ile stability ya kisiasa iko shwari kabisa. Ni vitu vya hapa na pale ambavyo lazima vivutane kati ya chama tawala, vyama vya upinzani. Lazima hivyo vitu vivutane ili kuweka demokrasia ambayo iko sawa, lakini kuonesha kuwa tuna political stability Tanzania, basi siasa yetu iko shwari kabisa.
Kwa pamoja tunaijenga Mbulu yetu. Sisi ni Watanzania wamoja. Karibu tuongee.